Tunafanya kazi ya ujenzi wa taifa hili, lakini katika kufanya kazi hiyo tunayo maagizo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kuanzia siku alipoapishwa. Alituambia, kusanyeni kodi kwa weledi, kwa uadilifu na kwa maelewano na walipa kodi. Ukiangalia swala la maridhiano na kuelewana vinafiti vizuri kabisa. Lakini vile vile naomba tu niseme tu kwamba kazi tunayoifanya kwa niaba ya Watanzania ni kazi ambayo ni takatifu. Nasema hivi kwa sababu hata vitabu vya imani mnavyovitumia kuzungumza na waumini wenu vinatamka hivyo. Kwa uchache sana napenda tu nigusie tu kwenye kile kitabu ambacho cha imani yangu, lakini naamini kabisa hata kwenye Qurani mara kadhaa marafiki zangu wa karibu wamekuwa wakinitajia, ingawa sijanukuu vizuri, lakini kwa upande wa Biblia nafahamu. Nadhani kuna mtu maarufu ambaye anafahamika kwenye Biblia anayeitwa Zakayo, na mara nyingi watu wanapenda kuita Zakayo. Zakayo alipewa maagizo kwamba ambayo yanaendana kabisa na kauli ya Mheshimiwa Rais, kusanya kodi lakini uikusanye kwa haki. Ndicho Mheshimiwa Rais alituagiza, tukusanye kodi kwa haki, na ndio maana alisema hataki kodi ya dhuluma, anataka tukusanye lakini kodi ya haki. Lakini jambo lingine kwenye Biblia hiyo hiyo kuna mahali watu walimtega Yesu, wakataka kujua kama ni halali kulipa kodi. Lengo lao lilikuwa ni jingine, lakini akawaambia ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Maana yake ni kwamba kodi ni halali. Ni halali kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo inaleta maendeleo katika taifa, ndiyo inatuwezesha iwezesha serikali kufanya mambo mbalimbali kwa niaba ya wananchi wake. Tunaposafiri tukafika Dodoma kwa njia mbalimbali, tumewezeshwa na kodi hizo hizo. Tunapokuwa na afya njema, tumewezeshwa na kodi hiyo hiyo. Na niseme kwa dhati kabisa kwa niaba ya Kamishna Mkuu kwamba kwa kuitikia maagizo aliyotupa tumeendelea kuyatekeleza kama alivyotuagiza, na hakika maagizo yake yameendelea kuzaa matunda. Na ndio maana mwezi wa Desemba mmesikia tumekusanya jumla ya trilioni 2.51, trilioni 2.51 haijawahi kuwepo tangu nchi iwepo. Ni makusanyo ya juu kabisa. Na niwape tu mfano muelewe trilioni 2.51 ni kubwa kiasi gani. Nadhani ujenzi wa treni awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, nadhani mpaka Morogoro au mpaka Barabara, sikumbuki vizuri, ni kama trilioni 7 hivi. Sasa ukiangalia trilioni 2.51 ni kama asilimia 30 fulani hivi. Ingekuwa sio matumizi mengine, inatosha kulipia asilimia 30 ya ujenzi wa reli. Ni mjue ukubwa wa hii trilioni 2.1 na imekusanywa kwa mwezi huu mmoja. Lakini imetoka wapi? Imetoka kwenu ndugu zetu wote walioko nchi nzima, lakini kwa sababu tumeenda nao vizuri na tumeona matunda yake. Na kutokana na hilo pia wastani wa makusanyo kwa mwezi umepanda kutoka trilioni 1.5 iliyokuwepo mwaka wa fedha uliopita hadi sasa wastani wetu wa makusanyo kwa mwezi ni kama trilioni 1.85 wastani kwa mwezi. Na kwa miezi sita kama ambavyo mmelisikia, tulikusanya jumla nusu mwaka tulikusanya jumla ya trilioni 11.302, na hicho kiwango ilikuwa ni juu ya lengo letu la nusu mwaka la trilioni 11.11. Sasa utaweza kuona kwamba tumepiga hatua kubwa, lakini yote ni kwa sababu tumefuata maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kupitia jumuiya hii ya amani na ya maridhiano, kwa sababu maagizo hayo yanafiti kabisa katika malengo yenu.
Lakini jambo lingine ambalo kwa muda mrefu tulikuwa tunajaribu kuzungumza na Dr. Alhadi Musa ni kutafuta mwanya kwa kutumia mbinu mbadala. Mimi kama mkurugenzi wa huduma na elimu katika Mamlaka ya Mapato Tanzania tumetumia mbinu zote, lakini wakati mwingine mbinu tunazotumia watu wanatuchoka. Wengine huenda wakiona nikizungumza kwenye TV wanaweza kazima wakahamia kwenye channel nyingine. Lakini tunaamini kabisa kwa sauti zenu za upole, za unyenyekevu, na kwa sababu mnaheshimika, hamtumii viboko, lakini makanisa yanajaa, misikiti inajaa. Mkitamka tutafute mchango fulani, watu wanachanga kwa upendo bila kulazimishwa. Tukasema kwa nini tusitumie sauti hiyo hiyo, kwa kuwa mnaaminika, ili tuwahamasishe Watanzania watekeleze wajibu wao kwenye nia ya kuendeleza nchi yao vizuri kupitia kwenu. Labda wakati tunaendelea kulifikiria na kulitafakari, nigusie maneno machache ambayo huenda wakati wa mahubiri yenu, wakati wa sala zenu katika misikiti, makanisa, mnaweza kuyatumia kuzungumza na waumini wenu. La kwanza, pamoja na kwamba tunaendelea kukusanya, lakini kuna mapungufu ya hapa na pale ambayo yanatokana na sisi ubinadamu wetu. Hakuna binadamu aliyekamilika, lakini tukiyaweka vizuri hata trilioni 3 tunaweza kufika. Mojawapo ya mambo ambayo ningependa kuyasema, tunatambua kabisa serikali imeleta jambo zuri sana la kudai risiti katika kila manunuzi. Lengo lake ni nini? Tusisukumane, tusivutane, lakini wengi wetu au waumini wetu hawadai risiti. Nichukue fursa hii, viongozi wangu mlioko hapa, mahali ulipolala, ulipokula, usitoke bila kudai risiti. Lakini ukiwa kwenye kanisa lako, kwenye msikiti wako, tafadhali usikose kutia neno, wananchi watekeleze wajibu wao kwa serikali, ili hatimaye kuwe na ukadiriaji wa kodi kwa haki. Unaposikia nimekadiriwa kodi kubwa, ni kwa sababu mtu hajatunza kumbukumbu. Kumbukumbu gani? Hajatoa risiti. Na asiyetoa risiti maana yake ana nia gani? Ana nia kujidhulumu yeye na kuidhulumu serikali yake na wananchi wenzake. Atachelewesha upatikanaji wa dawa, atachelewesha upatikanaji wa barabara ya lami, atachelewesha upatikanaji wa maji, atachelewesha upatikanaji wa umeme. Utafikiri we ni mmoja, lakini wangapi ambao wamefanya hivyo? Lakini la pili, tuna ukanda mrefu sana wa bahari, kilomita takriban 1400. Tuna maziwa, tumebarikiwa sana. Tunapakana na nchi 8. Kuna vichochoro vya magendo. Vichochoro vya magendo ni vingi. Baadhi ya wenzetu wananufaika na magendo hayo, ninasababisha tusifike trilioni 3. Huenda tungeshafika, lakini hatufiki trilioni 3. Kama tungeweza kuzuia magendo hayo ingetusaidia. Lakini sio swala tu la kukusanya mapato, ndugu zangu. Bahati mbaya ningepata nafasi nikaonyesha kwenye PowerPoint hapa, ningeonyesha baadhi ya athari ukiacha mbali kodi, athari ambazo zinaweza kutokana na baadhi ya bidhaa ambazo zinaingia nchini bila kupita njia sahihi. Kuna bidhaa zinaingia nchini hazijahakikiwa na taasisi za serikali zinazodhibiti ubora kama TBS, zinaweza kuathiri afya zetu. Zimeshatokea, kuna sukari, kuna mafuta ya kula na vitu vingine vinaingia. Lakini kuna vitu vingine bila udhibiti huo, kuna pia hatari zingine. Kuna mambo mengine kama silaha haramu au madawa ya kulevya yanaweza kaingia nchini. Ndio maana kazi yetu sio tu kukusanya mapato, lakini pia kudhibiti vitu haramu ambavyo vinaweza kaingia nchini vikaathiri nchi yetu, mwisho wake vikavunja amani. Lakini jambo lingine, wapo wenzetu wafanya biashara huenda hawajasajiliwa. Siku hizi tumeweka utaratibu rahisi kabisa kujisajili kwa njia ya mtandao. Usipojisajili unajidhulumu wewe, unadhulumu nchi yako, unadhulumu wenzako, tutachelewa kupata maendeleo.
Lakini pia nichukue pia na maneno mengine aliyosema mdogo wangu Kayombo pale. Kodi mpaka mwaka juzi waliokuwa wanalipa kodi halali walikuwa watu kama milioni 3 katika milioni 60. Sasa fikiria milioni 3 kuwalisha watu milioni 60 ni kama vile haiwezekani. Lakini ubunifu mbalimbali umefanywa na serikali, ndio hiyo wakapata bilioni hiyo, lakini ni bado.
Bado kabisa. Sasa hii bado kabisa, sisi tunasema mwaka huu ni mwaka wa sensa ya taifa ya kuhesabu watu na makazi yao. Faida ya kufanya hiyo kitu, kwa sababu leo sisi tuna watoto wengine walemavu wamefichwa majumbani, hawajulikani. Kuna wazee wanamwomba Mwenyezi Mungu tu awanusuru, tumewazika kumeacha huko. Kuna watu wenye matatizo chungu zima. Siku nyingine mkiingia kwenye vyombo vya habari nakuta mtu anaomba kitu mpaka unasikia uchungu. Lakini sisi Watanzania tupo.
Ibada. Kulipa kodi ni ibada na kukwepa kulipa kodi ni dhambi. Wanamaridhiano wote nchini, tuimbe wimbo huo kwamba kulipa kodi ni ibada na kukwepa kulipa kodi ni dhambi. Kwa hiyo ni lazima na tuna wajibu kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa kodi ili kuifanya nchi yetu iweze kuendelea. Na ndio maana mkutano wetu, ukisoma address pale, ni mkutano wa kupongeza serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha uchumi na kuendeleza miradi ya maendeleo.
Ajenda ya amani na utulivu kama sehemu ya kimkakati katika kuhakikisha taifa hili linakuwa na amani muda wote. Sasa nimekuwa namsikiliza ndugu yangu kutoka TRA. Amezungumza kweli hapo. Mimi nilikuwa nasema, angalau ukiwa na watu wenye kuunganisha kazi aliyopewa na anaona umuhimu wa kundi hili kuja kulieleza, huyu mtu anajua kabisa kwamba kuna kazi hiyo, lakini anaona hata yeye anaweza kasaidiwa na kundi hili hili kwa sababu ya uwezo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitaomba tuendelee vile vile kuangalia sana swala hili kupitia elimu, kwa maana ya taasisi zetu mbalimbali, elimu ya msingi kule, elimu ya sekondari, elimu ya kati, vyuo, vyuo vikuu. Hawa Waswahili njemba, wasipojazwa mawazo haya wakiwa bado wadogo, tabu tabu. Na ulimwengu wa leo huu nao ni shida tu, tandawazi, vurugu mechi.
Wenye viti wa mikoa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, wenye viti wa wilaya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania katika mikoa yote 26 ambayo kuna Jumuiya ya Maridhiano. Naomba ujumbe huu wa TRA mupeleke na kuwapelekea wajumbe mpaka wa kata. Jumuiya ya Maridhiano tuko mpaka katika kata. Tupeleke ujumbe huu wa TRA kwamba unaponunua kitu chochote hakikisha yule anakupa risiti. Asipokupa risiti ukaukia hapo hapo mpaka akupe risiti, kwa sababu anakuibia wewe, anaibia serikali, alafu tunachelewa katika maendeleo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.